Ndoa ya Harmonize pamoja na Kajala bado ni kitu ambacho kinazidi kugonga vichwa tofauti tofauti vya habari, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mpaka tulipofikia ndoa hii pengine haipo kabisa na haitakaa iweze kutokea kutokana na hichi ambacho kimeweza kuhappen.
Ya, bwana, kwanza ni jambo ambalo limeweza kustua watu wengi.
Ndio, ndio.
Ukikumbuka kwamba watu wengi walikuwa wanategemea ile kauli ambayo aliweza kuitoa Harmonize.
Ndio.
Nakumbuka siku za nyuma wakati Harmonize akijaribu kuomba msamaha ili aweze kurudiana na mwanadada Kajala, aliweza kutoa ahadi nyingi, lakini moja kati ya ahadi ambazo aliweza kuzitoa, alisema kwamba endapo mwanadada Kajala ataweza kukubali, basi atakuwa tayari kupeleka posa, lakini pia kukamilisha taratibu zote na hatimaye kuweza kufanikisha swala la ndoa.
Mm. Mm. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa mapema leo kumeibuka migongano tofauti tofauti na mapingamizi mengi mengi kuhusiana na ndoa hiyo.
Mm. Ndio.
Tunafahamu kwamba siku za nyuma mwanadada Kajala alikuwa katika mahusiano. Sasa moja kati ya chanzo ambacho huenda kikakwamisha ndoa yao ni yale mahusiano ambayo alikuwa nayo hapo awali.
Mm. Mm. Ya, tunafahamu kabisa kwamba kama ni mfuatiliaji mzuri ni kwamba hii iliyokuwa inaplaniwa kuwa ndoa kati ya Harmonize pamoja na Kajala sio ndoa ya kwanza ya kwa upande wa Harmonize, lakini pia kwa upande wa Kajala.
Yeah, ndio. Mm,
Tunafahamu kwa upande wa Harmonize alifunga ndoa na Sarah Michel ambaye alikuwa ni anatokea Italia, lakini ndoa hiyo pia haikuweza kudumu.
mm,
Lakini kwa upande wa mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja alifunga ndoa na Mheshimiwa Faraji ambaye kipindi kile alikuwa ni mfanyakazi wa benki na walikuja kuingia matatizoni.
mm.
Ndoa hiyo haijawahi kuvunjika mpaka leo, kwa maana ya kuvunjika kwa upande wa talaka, lakini walitengana au wamepeana muda, ila Kajala anasema hawajawahi kuivunja kisheria ile ndoa baada ya wao kuwa wameingia matatizoni, kwa maana ya kuweza kuingia nyuma ya nondo au jela.
Yeah, ndio. Mm. Yeah, ndio. Mm.
Lakini kwa hichi ambacho kime happen kinaonyesha kwamba kuna ugumu kati ya ndoa na ya Kajala pamoja na Harmonize kuweza kufungwa tena kutokana hawajaivunja ndoa ile kisheria.
Yeah, ndio. Yeah, bwana, kama ambavyo umeweza kutusogeza na taarifa hiyo tu ni kukukumbusha mtazamaji na msikilizaji wetu kwamba tunakumbuka kabisa kile kipindi Kajala aliweza kufunga ndoa, na hiyo ni baada ya kuwa ameweza kuachana na baba wa mtoto wake ambaye tunamfahamu kama Majani.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kajala aliamua akaolewe na bila kupoteza muda aliweza kukamilisha hilo na akaolewa kwa ndoa ya kanisani kabisa.
Mm. Ndio, ndio.
Bwana aliweza kumuoa, alikuwa anafahamika kwa jina la Bwana Faraji Agustino ambaye ndo alikuwa mume halali wa Kajala.
Ndio, ndio. Mm.
Na alipopata kesi na Kajala then akahukumiwa. Tunakumbuka wawili hao waliweza kuhukumiwa jela, lakini mmoja wao ambaye ni Kajala aliweza kufanikisha kutoka jela.
Ndio. Yeah.
Sasa baada ya Kajala kuweza kutoka jela, mume wake yeye aliendelea kusota jela, lakini pia kwa upande wa pili mwanadada Kajala aliendelea kudate na wanaume mbalimbali.
Mm. Ndio, ndio.
Na moja kati ya wanaume ambao aliweza kudate nao, unaweza ukawa unawakumbuka.
Moja kati ya watu ambao Kajala amesha date nao baada ya kuwa ametoka gerezani, tunakumbuka kuna dancer, lakini pia mwanamuziki wa kizazi kipya, si mwingine mtu mzima Msami, alidate na Kajala.
Mm. Yeah, ndio.
Lakini pia kuna CEO wa record label ya
Sweet.
Switch, yeah, anafahamika kama mtu mzima Quick Clark.
Yeah. Quick Clark.
Ni mmoja kati ya watu pia ambao waliweza kudate na Kajala, lakini Kajala kwa hivi karibuni alinukuliwa akisema kwamba yeye pamoja na Quick Clark waliachana kwa uzuri kabisa, na sasa hivi wanaishi like brothers and sisters, na wamekuwa wanapeana ile love la kutosha kabisa kama mtu na dada yake, na when it comes kwenye ushauri wamekuwa wanashauriana.
Mm. Mm.
Na Kajala alisema kwamba Quick Clark akitokea kazingwana na demu wake anakuja na muomba ushauri Kajala, na Kajala akizingwana na mtu wake anakuja na muomba ushauri Quick Clark. Kwa hiyo waliachana kwa uzuri kabisa.
Mm, ndio.
Lakini pia kwa upande wa Kajala pia alidate na muigizaji ambaye this time around amebase sana Kenya, anafahamika kama Mtra.
Mm. Yeah, ndio.
Ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa nao kwenye mahusiano. Kwa hiyo unaweza kuona kabla ya kuwa na mahusiano na Harmonize alikuwa kwenye mahusiano na watu ambao wanatambulika kama watu watatu hivi.
Mm. Yeah, ndio.
Yeah.
Bwana, kwanza naweza kusema hii ni moja kati ya dharau kubwa sana ambazo mwanadada Kajala alikuwa akizifanya.
Ndio, ndio.
Mume wake wakati yupo jela, then yeye anaendelea kudate na wanaume mbalimbali, na hususan kwenye kipindi hiko cha matatizo ambacho Tunafahamu kabisa aliyekuwa mume wake alikuwa bado anashughulikia swala lake zima la kesi.
Mm. Ndio. Ndio, ndio.
Bwana, tukirudi nyuma kidogo, mwaka 2013 huyu Faraji Agustino aliweza kushtakiwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ya TAKUKURU hiyo, akidaiwa kutakatisha pesa haramu na kuuza nyumba ambayo tunakumbuka kipindi kile ilikuwa kwenye zuio la kuuzwa kutoka kwenye taasisi hiyo.
Ndio. TAKUKURU hiyo. Ndio. Ndio, ndio.
Kuuzwa kwa nyumba ile ambayo ilikuwa kule Mbezi Beach, kunadaiwa ndio kulikomuingiza hata Kajala mwenyewe kwenye hiyo kesi, kwa maana moja kati ya wale watia sahihi na saini yake mwanadada Kajala ilikuwepo pale.
Ndio, ndio. Yeah.
Kwa hiyo alishiriki yeye na mume wake kuuza nyumba ambayo kimsingi ilikuwa chini ya kizuizi.
Ndio, ndio, ndio kitu ambacho kilimkosti Kajala.
Ya ndio kitu ambacho pia kiliweza kumkosti.
Ndio.
Hukumu ya ile kesi iliweza kutoka na Kajala, hukumu yake ilikuwa ni aidha kufungwa miaka 5 jela au faini ya shilingi milioni 13, ambapo aliweza kuilipa ile faini ya shilingi milioni 13, na moja kati ya watu ambao waliweza kumsaidia kidogo kuweza kuclear ile faini alikuwa ni mwanadada Wema Isaac Sepetu, ambaye kwa gharama zote aliweza kuchangia kila kitu ambacho kilikuwa kikitakiwa kwenye kesi ile.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Lakini pia mumewe alihukumiwa, yeye aliweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 7 jela au faini ya shilingi milioni 200 ambazo kwa kipindi kile tunakumbuka ni kama alishindwa kuzipata vile.
Ndio.
Kwa hiyo hakuzilipa, hivyo ikamlazimu yeye mwenyewe kutimkia gerezani, na mwaka 2017 kama tunakumbuka ndipo alipoweza kuachiwa huru.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na baada ya Faraji kuweza kutoka jela, alipata skendo zote ambazo kimsingi Kajala alikuwa akizifanya, kama zile kutoka na kina Quick ambao umetuambia, kina Mutra, lakini pia kina Msami, kitu ambacho kiliweza kumuumiza moyo wake sana.
Ndio, ndio. Yeah. Yeah.
Na baada ya kuona mambo hayo hakuweza kuendelea tena na Kajala, akaamua kujitenga.
Ndio, ndio.
Lakini sio kwamba walipeana talaka, hapana. Ni kwamba kwa mujibu wa ndoa za Kikristo mkioana ndio basi tena mpaka hapo Mungu atakapoamua kuwatenganisha.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa kwa hiki ambacho Harmonize anataka kukifanya, unaona ataanzia vipi kumuoa mwanadada Kajala?
Hapa pengine sasa itabidi kwa namna moja ama nyingine warudishe kwanza mpira kwa kipa, na wataurudisha vipi? Hii ni swala la kuwashirikisha wazee, most especially pande zote mbili, watoke kwa upande wa Harmonize na pia kwenda kwenye familia ya aliyekuwa ni mume wa Kajala, kuona kama wataweza wakakaa na kuweza kuyaweka sawa ili na ile ndoa iweze kuvunjika kisheria.
Ndio. Vunja. Ya, ndio.
Lakini tofauti na hapo, pengine Harmonize endapo atamuoa Kajala, pengine kwanza familia ya Kajala itakuwa answerable kwa hilo, kutokana kwamba kupokea mahali mara mbili, pengine itawalazimu wenyewe waweze kurudisha ile mahali.
Ya, ndio.
Kutokana tunajua kwamba mahali waga inarudi, japo posa ndo waga irudi, lakini mahali inaweza kurudisha endapo mtu akitolewa mahali na akaolewa sehemu nyingine, hiyo inarudi. Lakini pia sio tu familia ya Kajala kuwa answerable, lakini pia Harmonize pia anaweza kawa answerable kwa kuonekana ameiba mke wa mtu. Kwa hiyo ni jambo ambalo inabidi wakae kwanza walisolve, waliweke sawa, ili kila kitu kiweze kuendelea.
Ya, ndio. Ndio.
Bwana, tegemea kwamba utakuwa na maoni yako utatusogezea kwenye comment section kule, kisha pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella hapa.
Asante.